Serikali sisi tulikuwa tunaiomba watusaidie kukamilisha ujenzi wa choo, choo chetu hakiridhishi, kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa hilo, na magodoro na vitanda mabwenini tulikuwa tunaomba tusaidie pia. Kwa ukatili wa kijinsia kama mimi naona haufai katika jamii. Watu wazidi kuelimishwa na watu wanaotoa ushauri wazidi kupinga ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia sio mzuri sana kwa wanaume na kwa wanawake pia sio mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali izidi kuhimiza watusaidie kwa hilo.
Moto kubwa ambayo ipo kwa sasa ni choo ambacho hakijaanza kuchimbwa shimo na kujengwa kwa choo cha kisasa. Kwa sasa tunapata tabu kwa sababu choo ambacho kipo ni hakitoshelezi kwa sasa. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwa bweni la wasichana, tunahitaji sana mapanzia na mashuka kwa ajili ya kulinda uwazi ambao upo madirishani. Zungumza kwamba haufai katika jamii. Jamii inatakiwa iendelee kupewa elimu ili iweze kuelewa nini kifanyike ili ukatili wa kijinsia uweze kukomeshwa. Hatua ya kwanza ambayo naweza kuichukua ni kufikisha kwanza taarifa kwa mzazi ili aweze kunisaidia nini atafanya ili iweze kufikishwa katika ngazi za juu. Jamii naiambia iweze kuishi vizuri na watoto wao na wenyewe kuishi vizuri ili ukatili wa kijinsia usiweze kutokea katika jamii.
Na baadhi ya watoto ambao tunawalea mahali hapa ni watoto ambao tunawaita ni watoto wa Bagamoyo. Ninasema hivyo kwa misingi kwamba ni watoto ambao tuliwapokea wakiwa na siku moja. Naposema hivyo nadhani wenyeji wetu Shehe ambaye ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia hivyo vitendo vikifanyika, na tumepokea watu wakiwa na siku moja na chini ya siku moja, sijui mtoto wa chini ya siku moja anaitwaje, somo yote bila kubakiza hata punje moja. Kwa hiyo utake kuona tu kwamba mgeni rasmi, pamoja na kwamba mtu anaweza akafanya matukio kama haya, lakini ameacha kiumbe ambacho anaweza kuwa rais baadaye, anaweza kuja kuwa kiongozi mkubwa baadaye. Ni hao ambao tuko nao, lakini pia tunao watoto ambao wametoka katika mazingira magumu. Tunayo jamii ya kifugaji, tunazo changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia, lakini Mungu anazisaidia, tunazitatua baadhi, zingine zinakuwa ngumu, lakini kutumia wadau mbalimbali na viongozi kama nyinyi ambao mmefika, basi tunashirikishana. Lakini mahitaji ya kawaida ndo kama hii mizigo ambayo mmetuletea.
Matukio mengi yanayojitokeza ni kulawiti, ubakaji. Sasa ile kisaikolojia yale yakishamtokea akamkuta mtoto, kisaikolojia inakuwa haiko sawa. Sawa ndugu zanguni. Kwa hiyo sisi kama wazazi, watu wazima, asilimia kubwa unakuta tunachangia hayo matendo ambayo unakuta yako kinyume na taratibu. Kwa hiyo tunawaasa kwamba tuache hayo, tuache, tukemee. Lakini lingine, kama wazazi, matukio mengi sisi tunapokuwa kwenye vituo unakuta watoto tunawaacha, hatuwafuatilii kwa karibu anapokuwa shuleni na nyenendo. Unakuta mtoto mpaka saa 3 usiku yuko kwa jirani, lakini wewe mzazi uko nyumbani kwako. Sasa vitu kama hivyo navyo, ili ku avoid ile ukatili wa watoto, vitu kama hivyo, hebu tuhakikishe kwamba watoto tuwe karibu nao.
Kwa hiyo watoto, mtu yoyote anakufanyia ukatili wa kijinsia, kwanza lazima anakuwa na vitisho vikali. Kwa hiyo mtu kabla hujafanyia ukatili wa kijinsia anakuwa anakutisha, anakuambia mimi nafanya hivi, na nikifanya ukienda kusema mama yako atakufa au nitakuua. Kwa hiyo watoto wote mnapofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ninaomba mtoe taarifa, msikae kimya. Mnajua ukatili sio mzuri. Ukatili sio mzuri na kuna madhara ya ukatili nitawaelezea watoto wazuri. Kwa hiyo wapi pa kutoa taarifa pindi mnapofanyiwa ukatili? Mnapokuwa mashuleni, kama mwalimu anakufanyia ukatili, unatakiwa uje kusema kwa mzazi, baba, mama au mlezi ambaye anakulea. Mwalimu leo fulani kanifanyia ukatili, kanipiga kupitiliza, mwalimu fulani kanifanya 1 2 3, au fulani alitaka kunibaka. Umenielewa vizuri? Na vile vile kama unafanyiwa nyumbani, baba, mjomba, anko au mgeni aliyofika nyumbani, unaona mama nikimwambia mama atamficha, au baba ndo alimfanyia ukatili, unaogopa. Basi unapoenda shuleni mwambie mwalimu, kuna walimu wa malezi. Sasa kuna walimu ambao tunawafundisha mambo ya ukatili na wanadili na watoto wote wanafanyiwa nini? Ukatili.
Kikubwa sisi kama wadau wa maendeleo tumeguswa na tumeungana na wenzetu polisi jamii kwa ajili ya siku hii ya leo ya kilele cha watoto ambao wanaishi kwa mazingira magumu.
Cha msingi kabisa mimi naiomba jamii inayozunguka maeneo haya na maeneo mengine yote, hasa watoto wa kike na wadogo. Ukatili ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wakiona kwamba kuna kitu ambacho wanafanyiwa mtoto ukatili, waende kwenye kituo cha polisi au afisa ustawi wa jamii au walete kituo kama hichi hapa cha Amani. Inakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia wadau wanapaswa kuchangia kwenye vituo kama hivi, kwa sababu vituo kama hivi havina fedha za kujitosheleza. Kwa hiyo tunatumia wadau ili kuweza kupata fedha. Kwa hiyo mdau anayeguswa pia anaweza kuchangia chochote.